Mwenyekiti, nianze kwa kusema kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo ina rasilimali ambazo ni za kudumu, lakini ina rasilimali ambazo ni rasilimali ambazo zinaisha. Na rasilimali hizo, ili nchi iweze kuendelea, ni lazima nchi na sheria zote ambazo zinatungwa katika taifa zielekeze kuzisimamia na zikuweka katika chaini ambazo itafanya rasilimali hizo ziwe endelevu. Lakini katika kuwekeza hizo rasilimali, inatakiwa iwekezwe katika zile rasilimali ambazo zina tabia ya kuisha. Fedha ambazo zinapatikana kwenye rasilimali hizo ni lazima ziwekezwe kwenye maeneo ambayo hata rasilimali hizo ambazo sio endelevu zikiisha, basi kuna pato la taifa linaweza kupatikana kuendelea sehemu uliyokowekeza. Na nitataja sehemu ambazo ni muhimu sana kuwekeza. Kuwekeza kwenye human capital kwa maana ya rasilimali watu, na ndio ambacho serikali inafanya, inawekeza sana kwenye elimu. Lakini kuwekeza kwenye human made capital ambayo sana serikali miundombinu, ndio maana serikali unaona inawekeza kwenye Stiegler's Gorge, unaona serikali inaongeza kwenye treni, unaona serikali inaongeza kwenye barabara, ndio kazi serikali inafanya. Lakini sehemu ya tatu ni kuwekeza kwenye innovation na technology, ugunduzi pamoja na teknolojia. Ugunduzi naozungumzia hapa, kuwekeza katika eneo litakalovumbua watu wenye uwezo wa kufikiri katika hali ya utupu, kukaa chini na kugundua. Leo Israeli ni jangwa, lakini kwa sababu watu wake wana uwezo wa kufikiri katika hali ya utupu, wana uwezo wa kuweza kuipa hata mimea inapewa dawa bila specifically, sio kurusha kama tunavyorusha sisi. Lakini tujue kwamba wakati tunafanya hivyo tunakuwa na hizi rasilimali zinazoisha na tunataka kuwekeza huko. Ujue wenzetu katika mataifa mengine rasilimali zao zimekwisha. Wamefika mahali sasa wanatoka nje ya mataifa yao kwenda kutafuta maeneo ya kuwekeza ili waweze kuhakikisha usalama wa nchi yao kiuchumi. Na wenzetu huko na sisi huku, na ndio maana utakuta baadhi wanakwenda na wanaweza wakatumia vyama vya siasa, kutumia mtu mmoja mmoja kuweza kuvuruga baadhi ya mambo ambayo yanawazuia wao kuwekeza kwenye rasilimali za taifa husika. Na baada ya hapo ndio maana sisi tulikuwa upande ule wa 30 30 akituongoza, kwa sababu walishakaa mkakati. Lakini ndio maana tulipokuwa upande ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, walianza na mkakati wa kuhakikisha wanazuia serikali yetu isiwekeze kwenye maeneo haya ya kimkakati. Na tukajipanga namna ya kuzuia serikali na kukwamisha ili isiwekeze katika eneo hilo. Mwenzetu Tundu Lissu akaonyesha kuwa kinara wa kuzuia hilo. Yakatokea mambo mawili. Jambo la kwanza, ikaonekana kwamba anatengeneza umaarufu binafsi. Lakini ya pili, kwa sababu ni watu ambao wamepanga kuuza hili taifa, wakatuma watu wakampiga Tundu Lissu. Wakatuma watu wakampiga Tundu Lissu na kumuumiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa daktari niliyekuwa nimewakilisha Chadema kwenye postmortem ya mabomu ya Arusha. Na nilivyokuwa nimewakilisha Chadema nikaingia kwenye postmortem. Nilipotoka nikaiambia Chadema ambayo Lema alikuwepo na Selasini alikuwepo, ni mkutano wa kanda. Nikaambia kwa sababu kilio chetu tunasema hatuamini serikali kwenye kuchunguza, kuna vitu nimeviiba huko ndani, twendeni tupeleke kwa mkemia mkuu Afrika Kusini. Walikataa, waseme kwa nini walikataa. Na walikuwa na ruzuku. Na walikuwa na ruzuku. Na walikuwa na ruzuku. Ndio maana na hapo haipingiki. Tuangalie wanapinga swala la Tundu Lissu. Chacha Wangwe kilimtokea nini baada ya kutaka uwenyekiti?
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo kulikuwa na plani namba moja ya kuzuia serikali isifanye kazi.
Katikati ya plani namba 1 Lissu akapigwa risasi ili kusisimua watu wavuruge serikali yetu. Plani namba 2 ndio inaendelea Ulaya, ambayo ni mwendelezo wa kufadhiliwa na wale watu wachafu. Mimi sisemi nchi yoyote inafadhili, ni watu wachafu ambao ni waizi wa rasilimali za kidunia. Tunataka kuwapa taarifa, hakuna rasilimali ya Tanzania mtakayoweza kuipeleka nje wakati wa Tanzania wapo, na leo tunawaambia ukweli. Tanzania haiuzwi kwa makubaliano ya nyie kufika Ikulu. Mkifika Ikulu mtasimamia nini?
Asante. Asante Dr. Mollel. Mda kengele ya pili, asante. Mheshimiwa Ridhiwani. Katibu
Hoja za kamati kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2018 na kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2018.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kuwepo katika bunge lako hili tukufu, kwa kuwa hii ni nafasi adhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza sana kwa kuchapa kazi kwa maendeleo ya taifa letu, yeye pamoja na makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye kamati yetu inasimamia ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa kama nilivyosema, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii adhimu ya kusimama mbele ya bunge lako tukufu kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya mwaka ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kwa kipindi cha Januari 2018 hadi Januari 2019. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa kamati na sekretarieti kwa kujitoa kwao na kufanya kazi kwa weledi na ufanisi katika kuhakikisha kwamba kamati inatekeleza majukumu yake kwa wakati na ubora unaotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kusoma taarifa hii, napenda kumpongeza sana Dr. Damas Daniel Ndumbaro, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Michango na ushauri wake akiwa mjumbe wa kamati viliongeza ufanisi wa kamati kwa muda wote alipokuwa kwenye kamati hii. Hivyo tunamtakia utumishi uliotukuka katika dhamana kubwa aliyopewa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 117 fasili ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kamati za kudumu za Bunge za kisekta ikiwemo kamati ya Katiba na Sheria zina wajibu wa kuwasilisha taarifa za mwaka kwa shughuli zake kwa madhumuni ya kujadiliwa katika mkutano wa mwisho kabla ya mkutano wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inaelezea shughuli zilizotekelezwa na kamati kwa kipindi cha Januari 2018 hadi Januari 2019 na imegawanyika katika sehemu kuu nne zifuatazo. A, sehemu ya kwanza inatoa maelezo ya jumla kuhusu majukumu ya kamati na shughuli zilizotekelezwa. Sehemu ya pili inahusu uchambuzi na matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya kamati. Sehemu ya tatu inabainisha maoni na mapendekezo ya kamati, na sehemu ya nne ni hitimisho la taarifa. Shughuli zilizotekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari 2018 hadi Januari 2019, kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imetekeleza shughuli zifuatazo. Ya kwanza ni kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kukidhi matakwa ya kanuni ya 98, kanuni ndogo ya kwanza ya kudumu za Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayozitaka kamati za bunge za kisekta kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha unaoisha, ambapo kamati ilitembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo iliyo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria kuhusu ujenzi wa mahakama nchini iliyotengewa na kupokea fedha katika mwaka wa fedha 2017 2018, kuchambua miswada ya sheria, ambapo kwa mujibu wa kanuni ya 84 ikisomwa pamoja na kanuni nyongeza ya 7 nyongeza ndogo ya kwanza B ya kanuni za kudumu za Bunge katika kipindi cha Januari 2018 hadi Januari 2019, kamati hii ilishughulikia jumla ya miswada minne ya sheria Iliyofanya marekebisho katika jumla ya sheria 24 zinazohusu sekta mbalimbali kama ifuatavyo. Muswada wa sheria wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2018, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment number 2 Bill of 2018, ambao ulifanya marekebisho katika sheria 13 kwa lengo la kuboresha mfumo wa kisheria nchini. B. Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2018, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment number 3 Bill of 2018, ambao ulifanya marekebisho katika sheria 6 ili kuondoa mapungufu ambayo yalibainika katika utekelezaji wa sheria hizo kwa lengo la kuongeza ufanisi kwa taasisi zinazosimamia utekelezaji wa sheria hizo. C. Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2018, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment number 4 Bill of 2018, ambao ulifanya marekebisho katika sheria 4 ili kuondoa mapungufu mbalimbali ambayo yalibainika katika utekelezaji wa baadhi ya masharti yaliyomo katika sheria husika. Na D ni muswada wa sheria wa marekebisho wa sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018, yani the Political Parties Amendment Bill of 2018, ambao ulilenga kuimarisha utendaji wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kuipa mamlaka zaidi ya kuratibu na kusimamia kwa ufanisi zaidi uanzishwaji na utekelezaji wa majukumu ya vyama vya siasa nchini kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria nyingine nchini. Bullet tatu ni kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji za wizara, ambao Kamati ya Katiba na Sheria ilipokea na kujadili taarifa 8 za utekelezaji wa majukumu ya wizara inayosimamia pamoja na taasisi zake. Taarifa hizo ziliwasilishwa na taasisi zilizo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na Wizara ya Katiba na Sheria kama inavyoonekana katika taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufafanuzi wa kina kuhusu sehemu ya kwanza ni kama ilivyoainishwa katika ukurasa wa kwanza hadi wa 9 wa taarifa hii. Sehemu ya pili, uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya kamati. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kina kwa masuala yaliyobainishwa na kamati katika sehemu hii ni kama ilivyoainishwa katika ukurasa wa 9 hadi 38 za taarifa hii. Matokeo ya uchambuzi wa kamati kuhusu utekelezaji wa mipango ya kuwajengea uwezo wa kiuchumi vijana kwa kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilibaini kuwa mwaka wa fedha 2017 2018 na 2018 2019 mfuko huu umekuwa ukitengewa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kutekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Aidha, mwaka wa fedha 2015 2016 hadi 2017 2018 jumla ya shilingi bilioni 2.7 zimetolewa kwa vikundi vya vijana 523 vyenye idadi ya vijana 3781 katika halmashauri 127 ambazo ni sawa na takriban asilimia 70 ya halmashauri 184 zilizokusudiwa.